Na mshindi ambaye alikuwa ni wa pili kwenye kundi la pili ambaye alikuwa ni Rivers. Kwa hiyo mimi Yanga ninawaona wana utofauti na Simba kwenye swala la usajili. Kwa sababu Yanga msimu huu ulivyoanza, Yanga hakwenda kuweka kempu nje ya nchi. Waliweka hapo Kigamboni ya Town. Kwa sababu tunaweza tukasema usajili waliofanya kwa Aziz Ki ilikuwa ni pesa nyingi sana. Alikuwa ni mchezaji wa kwanza, so alikuwa ni mchezaji wa kwanza Tanzania kusajiliwa kwa pesa kubwa, na ni mchezaji wa kwanza ambaye analipwa mshahara mkubwa. Kwa hiyo Yanga ninahisi wakaamua kwamba ya nini, na walishauriwa na Nabi, haina haja ya kwenda nje, tukae hapa hapa, tutengeneze hapa hapa timu, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ni quality. Hawa tujaribu kuweka kempu mapema ili tujaribu kuweza kuwachum kutoka pale ambapo tulifeli msimu uliopita, ili mwaka huu tuweze kufanya vizuri. Na yeye Nabi akajaribu kuwaomba uongozi kwamba wahakikishe mchezaji yoyote mgeni ambaye amesajiliwa na Yanga wahakikishe vibali vyake vinakwenda kwa wakati, ili aweze kumtumia. Ule ujinga uliotumiwa msimu ulioisha ambao walifungwa na Rivers in out usijirudie. Na kweli uongozi walijaribu kumsikiliza, na kweli walifanya kama vile wachezaji wote ambao wamesajiliwa na Yanga walicheza kwa wakati. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Simba wanapofeli ni kwenye swala la usajili. Unapoenda kusajili wachezaji 10 alafu wawili wakaingia kwenye kikosi, ina maana wewe unakuwa umefeli. Nini maana yake? Ina maana ni ubadhilifu wa fedha, kwa sababu unapokwenda kuwachukua mtu kama Otala, Sawadogo, unaenda kumchukua mtu Akbani, unaenda kumchukua Okla, unaenda kumchukua Okwa, unaenda kuchukua Habibu Kiombo, Kapama, alafu hawachezi. Nini unachokifanya? Kwa ina maana mimi natoa wazo langu au maombi yangu kwenye uongozi wajaribu kufanya scouting ambayo inatoa majibu sahihi na kutuupa kitu ambacho sisi tunakiona, kwa sababu mchezo wa mpira ni wa wazi, unajua kabisa yule ni mchezaji, yule sio mchezaji. Kwa hiyo mimi ninachoomba wa baadhi ya viongozi waige hiki ambacho Yanga wamekifanya, kupata wachezaji wenye quality na kuwapa kile ambacho wanastahili. Wekeni hela. Simba ina mwekezaji, Yanga ina mfadhili. Kuna utofauti hapo brother. Kwa hiyo ina maana kama Simba ina mwekezaji, wekeni pesa. Kama wewe unategemea uweke pesa upate leo leo faida, hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Huwezi kuzaa leo leo ukampata mtoto anaotembea, anaanza kutambaa na kutembea. Kwa hiyo yeye Mo, mimi ninachomuomba aweke pesa pasipo kuangalia faida leo. Aweke pesa iangalie Simba inakwendaje. Mimi naamini kabisa mpira ni pesa. Hakuna maneno maneno, aweke pesa na ataamini kabisa. Mimi naamini kabisa atakuja kupata faida. Lakini haya maswala leo ameweka pesa, kesho kasusa, ameweka pesa, kesho kaondoka na kutumatuma vimeseji nini, kutoatoa kwenye akaunti zake nini, kucomment comment vitu vya ajabu ajabu. Hiyo mambo hayapo. Weka mzigo. Kama wewe Simba inakushinda, angasimamia juisi kule, uangalie mwenendo wa biashara zako zinaendaje. Huu ni mpira brother. Kuna watu wanaweka pesa na waangalii kitu gani ambacho kinakwenda kutokea. Weka pesa afu uangalie kama kweli sasa hivi dunia sasa hivi huu ndo mchezo wa kwanza duniani kwa kupendwa. Kuna watu wanaitamani Simba, kuna watu wanatamani Yanga hizi kuja kuwekeza. Kwa huu ni muda sasa wa klabu ya Simba na uongozi wake kuhakikisha kufanya haya ambayo Yanga wanayafanya, kusajili wachezaji wenye quality. Hilo ni jambo la kwanza. Aziz Ki tumeona anavyolipa, amechukuliwa kwa pesa kubwa, angalia matokeo anayofanya. Aziz Ki anawapeleka Yanga makundi. Aziz Ki leo hii anawatanguliza Yanga mguu moja fainali. Ndo maana ya faida ya kuwekeza pesa. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi naomba uongozi wa Simba, bado nafasi tunayo ya kufanya vizuri. Huu msimu tuachane nao, tumefeli, tumekosa kila kitu. Ina maana ingelikuwa kwenye nchi za wenzetu zilizoendelea, baadhi ya viongozi pale wangejiuzuru. Ila kwa sababu sisi tuna mambo ya siasa nyingi sana kwenye mpira wetu. Mimi nafikiri nimeeleweka brother. Hamna shida brother.